Naam, niko na mchungaji Titus Mkama, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG hapa Ilala. Tunapokwenda kuadhimisha miaka 80 ya Mama Elishi Kimaro. Mmoja kati ya wachungaji ambao wanamfahamu mama mchungaji vizuri sana ni mchungaji huyu Titus Mkama, ambaye anamfahamu kabla ya marehemu Jeremiah Kimaro kufariki, lakini pia na baada ya hapo amekuwa na mama huyu kwa karibu kuweza kuhakikisha yuko vizuri kihuduma, lakini pia katika maisha ya kawaida. Tutazungumza naye, atatueleza mengi kuhusiana na mama yetu ambaye siku ya Jumapili itakuwa ndio siku kubwa kabisa ya kwenda kuadhimisha miaka 80. Karibu tumsikilize mchungaji.
Mimi nimewafahamu hao watumishi wa Mungu tangu wakiwa wafanyakazi wa serikali. Marehemu Mchungaji Kimaro alikuwa askari na walikuwa washirika pale Temeke, na baadaye wakasikia wito wa kwenda kuanzisha kazi hapo Keko, na walikuja kuniambia hapa, na kulikuwa na baadhi ya washirika ambao niliwaomba waendelee naye ili kumtia moyo kwa ajili ya kazi, kwa sababu ndio walikuwa wameanza kazi mpya kabisa. Kwa hiyo baada hapo aliendelea na kazi pale Keko na kanisa likaongezeka, Mungu akawasaidia. Baadaye wakapata eneo hapo Keko, wakajenga jengo pale, ingawaje lilikuwa ni la muda. Kwa hiyo wakaendelea na utumishi wao hapo, na ifika kipindi ambacho sasa ilibidi aache kazi ya serikali ili aingie kuwa full time kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu. Na kwa kweli walifanya kazi kwa bidii na pasipo kukata tamaa, ingawa mazingira yalikuwa ni magumu, sio kama ilivyo sasa hivi. Zamani kumpata mshirika mmoja naona kama umepata washirika 10, na utamfuatilia mpaka uhakikishe ya kwamba sasa anaweza kuja mwenyewe kanisani, unaona. Kwa hiyo haikuwa ni jambo rahisi. Na Keko, katika sifa za Keko, Keko hapakuwa na sifa nzuri sana kwa sababu ya mazingira yaliyopo na watu ambao walikuwa wanaishi kule. Lakini nashukuru Mungu kwamba Mungu aliwapa watu ambao hasa wale ambao walikuwa washirika hapa ambao tuliwaambia wakae kwa ukoo ili wasaidiane na mchungaji Kimaro, na mpaka ilifikia wakati sasa palitokea changamoto ndogo ndogo ambazo ilibidi aweze kuhamishwa na kupelekwa kule Ukonga. Na Ukonga napo si kwamba alikuta kwamba hali ilikuwa nzuri na kwamba kanisa labda ilikuwa na watu wengi, bado ni kama mtu ambaye alienda, unajua ni tofauti na mtu unapoanza mahali, kwanza mtu mmoja, wa pili, wa tatu na kuendelea. Ni kama mtu na mzazi na watoto, watoto aliowazaa mwenyewe na watoto alio wa kufikia ni tofauti. Sasa kule aliwakuta watoto wa kufikia, akawacha watoto wake aliowazaa wapi Keko, na wengine ilibidi wahame, wengine mpaka sasa ninao hapa kanisani. Ni watu wazuri tu, wana msimamo mzuri, hajawahi kuyumba, unaona. Kwa hiyo akaenda kuanza na watu ambao hakuwafahamu na wao hawakumfahamu, lakini tunashukuru Mungu kwamba alimwezesha tumika kwa uaminifu na kwa uvumilivu, na hadi lile kanisa likaweza kuongezeka na kuweza kujenga jengo. Lilikuwepo jengo lakini lilikuwa ni jengo dogo sana, lilijengwa na wamishonari. Kalikuwa kajengo kadogo sana, kwa sababu wamishonari hawakuamini kama watu wanaweza wakaja. Hata sisi lilipojengwa pale Kariakoo walijenga tu kwamba basi, lakini imani kwamba nani patakuja kujaa haikuwepo. Kwa hiyo ya Ukonga ilikuwa ni ndogo zaidi. Maana baada ya kujenga hili walijenga la Ukonga, alikuwa kanisa kadogo sana.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba alipokuwepo pale baadaye lilipanua lile jengo na washirika wakaendelea kuongezeka, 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 na matawi mengine yakaanza kufunguliwa kama lile la Gongo la Mboto. Gongo la Mboto lilifunguliwa na yeye na akampeleka pale Mwanjabeki ambaye alikuwa ni mmoja wa wazee wa kanisa, tena waaminifu na ambao walimpenda mchungaji wao. Lakini sasa ilipofika kuanza kazi, kwa sababu wachungaji wa siku nyingi hawakuwa binafsi, kwamba yule Mwanjabeki alikuwa mfanyakazi, kwa hiyo kama ni kipato alikuwa nacho cha kueleweka, na kama ni fungu alikuwa anatoa fungu la kueleweka, lakini ilibidi awaachie. Naona akapelekwa pale nani Gongo la Mboto, na Mungu akabariki kazi. Kama mnavyoona sasa hivi kanisa la Gongo la Mboto ni kanisa kubwa. Kwa hiyo kaendelea, lakini mapenzi ya Mungu hakuna anayejua. Tulisikia tu, mimi nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimetoka Rwanda, nimeteremka na ndege hapo, nimekuja nimefika nyumbani, nimekaa sijapumzika sana, kasikia simu inapigwa, Mchungaji Kimaro hayupo. Ilinishtua kwa sababu sikuwahi kuambiwa kwamba anaumwa, lakini nikaambiwa hivyo. Basi ilibidi kukubali mambo yote yaliyojitokeza, kwa sababu siku zetu za kuishi hapa duniani anayezijua ni Mungu. Sisi tunalala, tunaamuka, tunatembea, tunafanya kazi, lakini hatuwezi kujua baada ya masaa mawili nitakuwaje. Kwa hiyo mwenzetu akawa ametangulia, kwa hiyo akabaki mama. Nashukuru Mungu kwamba huyu mama ana Mungu, kwa sababu sijawahi kumsikia akiteteleka. Pili, sijawahi kusikia kwamba kati ya wachungaji ambao baada ya marehemu Kimaro kufariki walioletwa hapo, hakuna mchungaji anayemsema vibaya yule mama, bali amekuwa na moyo wa unyenyekevu kwa wachungaji na yuko tayari kufanya lolote ambalo labda linapangwa hapo kanisani na wachungaji. Kwa ufupi tu ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na wachungaji. Sijawahi kusikia kwamba na moyo wa kudharau wachungaji, labda kwa kusema kama nyie ni watoto wadogo nini, na ni kweli wote wanaokuja hapo kwake ni watoto wadogo, lakini ile heshima ambayo amekuwa nayo kwa heshimu wachungaji mpaka leo nafikia kwamba anaadhimisha miaka 80. Ni safari ndefu, miaka 80, na bado naamini bado ana nguvu, kwa sababu sijasikia kwamba anatembelea mkongojo. Bado ana nguvu zake, anaenda kanisani. Kwa kweli taarifa ambazo huwa nazipata kutoka kwa wachungaji wote tangu alipokuwepo Mwakajwanga akatoka, yupo sasa hivi Uspia Mwaipopo, kwa kweli wanamshukuru Mungu kwa ajili ya yule mama, kwa jinsi ambavyo amekuwa na msimamo mzuri na unyenyekevu kwa wachungaji. Yuko tayari kufanya lolote ambalo wachungaji labda wanataka lifanyike. Si mtu ambaye amejiweka nyuma kwamba mimi mzee sana sasa. Amekuwa na msimamo mzuri kiimani pia, naona hajawahi kuyumba wala kuteteleka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye amempa neema ya kuishi mpaka hiyo miaka 80. Naamini kama mtu, naamini kwamba bado kuna kasafari kengine, huenda akafika 100. Hakuna anayejua, huenda akafika 100. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo ninavyofahamu, na hawa watu wamekuwa ni watu wa tofauti. Mimi kwangu Mzee Kimaro kila akichinja nguruwe utamsikia asubuhi asubuhi kagonga, wakati tunakuwa tunaishi pale Breweries, ungusha kipakiti chake hapo, sema bana supu hii. Ukarimu, ukarimu, wamekuwa watu wakarimu sana sana. Mimi kwa kweli wale sijui Waliniweka kwenye sehemu ya wananiita baba mpaka mzee anaondoka. Unaona, aliniita baba kwa sababu pia kiimani na kwenye utumishi niliwatangulia. Unaona, kwa hiyo walinichukua hivyo na wakaniheshimu hivyo. Naamini hata mama mpaka sasa hivi bado ndivyo, mpaka watoto wao hawa na wengine ninao hapa, lakini heshima wanayonipa ni heshima ya ubaba. Unaona, kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu si wote wanaoweza kutambua huyu mtu katutangulia katika huduma apewe heshima gani. Unaona, kwa hiyo tulisaidiana katika mambo mengi, wakati huo pia mimi nikiwa kiongozi wa jimbo na hapo hapo nikiwa mkurugenzi wa idara ya vijana katika kitaifa, lakini kila mara akiwa na jambo alikuwa ananishirikisha na kuhitaji ushauri na mshaurije. Unaona, na hiyo amemwambukiza hata Mwanjabeki. Mwanjabeki hakuna jambo lolote analotaka kufanya asinishirikishe, lazima atanishirikisha. Kuna moja mbili tatu, nifanyeje hapa? Unaona, nampa ushauri na ushauri nao mshauri anaukubali na anautekeleza. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu tumeenda nao vizuri pasipo kukwazana wala nini mpaka leo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa ajili ya mama. Mungu amemlinda, amemtunza, amempa afya njema. Naomba pia kwa miaka endelee kumlinda, endelee kumtunza, amuhifadhi vizuri, endelee kuwa na afya njema.
Baba, unazungumziaje watoto wa marehemu Jeremiah Kimaro tunapokwenda kuadhimisha pia miaka hii 80 ya mama yao? Tunatamani kusikia wewe baba ambaye ulibaki kama baba mlezi, unazungumziaje maisha ya watoto hawa?
Wewe, mimi nasema kwamba na kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni watoto wachungaji wachache ambao wana msimamo mzuri katika imani na wanampenda Mungu, na hata baada ya mzazi kuondoka bado sijasikia, ingawaje hawasali hapa, lakini sijasikia kwamba kuna mojawapo labda amekengeuka, ameanza vitu vituko vituko vya ajabu ajabu. La hasha, tangia huyu mkubwa ambaye tangu hata wakati mzee akiwa hai, nafikiri walikuwa huko kwenye mashamba yao huko nani Morogoro huko, huyu ndiye alikuwa karibu sana na, kama ni kuelewa mashamba ni eka ngapi, huyu ndiye anaelewa kuliko wengine wote, kwa sababu hata baada ya kuondoka mzee bado nafikiri mpaka leo anaendelea kuyasimamia mashamba, analima, ngawaje hajaniletea ndizi, lakini analima. Kwa hiyo kwa kweli amekuwa ni mtoto kama mtoto wa kwanza na ambaye pia amekuwa na msimamo mzuri katika imani, na sijasikia lolote kutoka kwa mama kwamba sijui Pasco kafanya moja mbili baya. Bado nasikia tu yuko karibu na mama, na kwa bahati wanaishi eneo hilo hilo. Naona kwa hiyo Mungu ambariki kwa kumtunza mama, kwa sababu hiyo ni baraka, hiyo ni baraka. Kumtunza mzazi mpaka siku ya kuondoka duniani. Yawezekana asiseme lolote, lakini moyo wake anapoondoka kwamba mwanangu, yani hawezi, anaweza asiseme, lakini ile furaha kwamba ameishi na mwanaye kwa maisha mazuri, kwa furaha, kwa umoja, hiyo ni baraka. Ni baraka kubwa sana. Watu wengine huwa hawaelewi hicho kitu. Naona mzee huyu naye anatusumbua hivi, aheri angejifia huko. Lakini kumbe wanafukuza baraka. Baraka kumlea mzazi ni baraka. Hiyo mzingatie kabisa katika maisha yenu. Huyo mama hata kama atafika hatua ya kutembea na mkongojo, na inaweza miaka hii sasa inafika hiyo 80, msije mkashangaa huko anakoendelea kumbukumbu zitachenga.
Kichwani. Sasa hapo ndio panahitaji hasa uangalizi wenu. Mnaweza kamletea chakula hapo asile, halafu baadaye mtu akaingia akasema, yaani sijala tangu jana, lakini kumbe chakula nini, kumbukumbu tu. Unaona vitu vingine yani anaweza akazungumza hiki akazungumza hiki, kama watoto kujitoa kwamba sasa mnale, maana sasa ametoka kwenye utu uzima amerudi kwenye nini, kwenye utoto. Sasa aheri ya mtoto wako utamchapa, huyu huwezi kumchapa, huwezi kumfanya lolote. Kwa hiyo inabidi mchukue hivyo hivyo, mbembelezane hivyo hivyo mpaka wakati wa Mungu utakapofanya, utakapotimia. Kwa hiyo Pasco, endelea na moyo huo, hiyo ni baraka yako unaichota kwa mzazi wenu na ninyi nyote. Nilikuwa naongelea kuhusu yule mchungaji, yeye sasa aliamua kuingia kwenye fani ya baba ya uchungaji. Nilikuwa namuelezea tu nani kuhusu baba mkwe wake ambaye alikuwa ndio wasomi wa kwanza kuokoka chuo kikuu. Alifukuzwa nyumbani akawa naishi tu mitaani huko mjini, sio mitaani, wala angekuwa mtaani angekuwa chokola, lakini Mungu alimlinda na aliishi maisha kama kuna watu walisimama katika imani, baba mkwe wake na huyu. Maana baba yake alikuwa akimwona anakuja anaenda, anakimbia ndani, anaenda kuchukua panga ili amfyeke, anakimbia. Kwa hiyo lakini alisimama mpaka dakika ya mwisho, na baadaye mama mkwe wake na huyu ilimfungisha ndoa mimi, akawazaa mabinti wawili, ndio naye akadokoa hapo mmoja na mwingine yuko Mbeya, bado ako Mbeya naona. Na baadaye mama mkwe wake naye alifariki, na huyu wa pili naye pia nikamfungisha ndoa mimi. Kwa hiyo ni watu ambao kwa namna fulani ule ukaribu naenda unazunguka hivyo, unaona. Na huyu hapo ameenda akaolewa na Wangoni huko ndio. Lakini ni watu ambao tuko pamoja, kwa tunawasiliana katika mambo mengi. Hata wewe wakati wa shughuli yangu wanajitolea hapo kutuhudumia. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tu ni watoto wazuri. Yuko dada yao mkubwa ambaye tunaabudu naye hapa, na yeye mume wake ndio mzee wetu kiongozi hapa kanisani, na yeye mke wake yuko kanisani hapa sasa hivi achukua PhD yake, lakini amekuwa ni watoto wazuri, wananiheshimu sana. Naombea tu Mungu awabariki. Mungu ambariki Naomi kwa pilika zake. Anatusaidia katika mambo mengi. Kwa kweli tunashukuru. Kukiwa na shughuli yote ya kifamilia kwangu, yuko radhi kutumika hata bila kumlipa chochote. Kwa ufupi nashukuru, Mungu awabariki.
Niko na aliyekuwa matroni wa Mama Jeremiah Kimaro ambaye tunakwenda kuadhimisha miaka 80 Jumapili. Bila shaka tutakuwa na mengi ya kuzungumza au kidogo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie kidogo kuhusiana na mama yetu ambaye tunakwenda kuadhimisha miaka 80 ya kwake.
Mama Kimaro nimemfahamu miaka mingi. Wakati mimi naolewa nimemkuta akiwa ni mama ana watoto kama wawili au watatu, sikumbuki vizuri. Lakini ni mama, mimi ni kama dada kwangu. Kwa hiyo nimemkuta akiwa mshirika wa Temeke, wa baba akiwa mchungaji Kimaro akiwa bado hajawa mchungaji, akiwa askari. Kwa hiyo tumefahamiana nao muda mrefu tukiwa tunakuwa kwenye makongamano mbalimbali, nafahamiana naye. Na pia ni mama mtulivu, hana maneno, ni mama anayejiheshimu. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Tumekuwa yani kama familia, tukionana tunaonana, tunajisikia vizuri kama familia, lakini ni kwa sababu ya wokovu na kwa sababu ya jina la Yesu tumekuwa familia. Kwa hiyo chochote, hata watoto wake wamekuwa kama watoto wetu. Chochote tukiwa tunafanya tunakuwa na shughuli pamoja nao, na wenyewe wanatuheshimu.
Kwa sababu ya urafiki wa baba na mume wangu, na wenyewe wanauheshimu ule ukaribu wetu kwa wazazi. Kwa hiyo na watoto pia wamechukulia kama ni sisi ni wazazi wao. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kuwa pamoja nao kwa pamoja.
Kipi ambacho unajifunza kwenye maisha yake ya utumishi? Nakumbuka ameachwa na mume wake toka 2007. Unafikiri maisha yake vile alivyoishi kwa kipindi chote mpaka sasa hivi, kuna kitu gani ambacho umejifunza kwake?
Nimejifunza ni mama asiyekuwa na manunguniko, ni mama asiye, yani haonyeshi kwamba yuko analalamika, sio mtu wa kulalamika, ni yuko tu vizuri. Ni mtu anayependa kuabudu, anapenda kuja kanisani, hana makundi useme kwamba labda amelalamika hapa na pale, lakini ni mama mzuri tu.
Una neno gani la kumtakia anapokwenda kuadhimisha miaka yake 80?
Aha. Mimi namtakia heri na takia baraka za Mungu kwamba kwa kipindi hichi ambacho Mungu amemfikisha miaka 80, basi aendelee kumshika na kumtia nguvu na amponye na hila zote za yule adui, asiwe na magonjwa ya kuweza kumpa shida. Mimi namtakia neema ya Mungu ikapate kumfunika katika maisha yake. Amen.